Sisi Simba tunavyoenda kukutana naye lazima tukae kwanza
Naam.
Kunywa maji, kunywa maji.
Sisi ndio majanti. So unapokutana na Yanga bwana lazima waheshimu.
Kunywa maji unaongea point bwana.
Kwa hiyo unakiri kwamba kwa hivi sasa kazi imeisha?
Kwa saizi lazima tukubali Yanga ni timu bora. Yaani ni timu bora.
Au kalazimisha
Yaani hata ukianza kuchukua mchezaji mmoja mmoja, timu iko vizuri.
Kulinganisha na nani mchezaji mmoja mmoja?
Kulinganisha na timu zote.
Kwangu mimi yaani ukianzia Simba, yaani Simba kwa mfano ukimtoa Chama, yaani ukimtoa Chama umeua timu. Si unanielewa ninachomaanisha? Kwa Yanga ako vizuri kwa sababu ukianza nyuma, ukienda kati, ukienda mbele, yani Yanga ako vizuri. Hata kama timu ikiwa imefungwa, kuna kitu wachezaji wanakuja wanakuonesha, wanapambana. Kiukweli Yanga tuwapongeze, tuwape sifa yao.
Well done, makofi kidogo wananchi, wa makofi kidogo.
Well done, well done, well done. Kunywa maji bwana kidogo, kunywa maji bwana.
Well done kidogo.
Kunywa maji bwana.
Interview usimzungumzie Clement anafunga kwa maana
Mzize huyo ni Marcus Rashford ambaye amezaliwa Tanzania na ninasema kila siku lazima apewe heshima yake.
Rashford.
Unajua huyu mtoto ni bado mdogo, miaka 18, lakini pamoja na presha yote ya mashabiki wa nchi yetu sisi wa mpira, ambapo mchezaji anakosa nafasi ya kwanza. Unaona kipindi cha kwanza dakika kama ya 15 16 alikosa shoot on target moja akapiga kuwa off target, lakini walipiga kelele, angalia reaction yake, alitulia akaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tumpongeze kijana huyu kwa namna ambavyo kocha wetu Nabi anamjenga, atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana kwenye nchi yetu, atakuja kulisaidia taifa letu, na ndio mchezaji pekee ambaye namuona Tanzania aliyeichezea ligi ya Tanzania baada ya Mbwana Samatta kufikia yale malengo ya kucheza ligi kuu ya Uingereza, kufikia malengo ya kucheza ligi kuu ya Ufaransa, ligi ya Spain.
Nani huyo Mzize?
Huyo ni Clement Mzize ambaye anajua sana mpira, bonge moja la striker lililozaliwa.
Kwamba Mzize atafika ligi gani?
Atacheza EPL Clement Mzize kwa uhakika, kwa umri kwanza, angalia umri ambao Samatta alichelewa kujulikana na kucheza kwenye performance kubwa.
Kwa nini wanasema hivyo?
Clement amewahi kwenye eji ndogo tu miaka 18 anacheza kiwango kikubwa, anaweza kuhimili pressure ya mashabiki tena kwenye kiwanja kama hiki cha Chamazi. Unajua bora Benjamin Mkapa unaweza ukachelewa kuhimili ile mikiki mikiki ya mashabiki, lakini kwenye kiwanja kama cha Chamazi, kama mchezaji mdogo kama Clement anaweza kuhimili mikiki ya namna ile, tegemea kwamba yule mchezaji ana uwezo wa kuhimili mikiki ya ligi kuu ya Uingereza.
Mzize unaweza kumfananisha na mchezaji gani labda mshambuliaji wa kizazi kilichopita hapa?
Kwa kizazi kilichopita hapa katikati ni Mbwana Samatta Popa, yani hamna mwingine.
Hapa katikati.
Sijaona nje ya Popa ambaye mchezaji ana uwezo kama Clement Mzize, na Mzize atafanya makubwa zaidi ya Popa aliyoyafanya kwenye nchi hii.
Nadhani hiki ni kiwango tosha kuelekea katika mechi yenu dhidi ya Monastiri.
Baba, yani ili shangwe tunaloondoka nalo leo hapa yani ile Benjamin Mkapa dhidi ya Monastiri Mwarabu, hiki ni kisasi tunaenda kukilipa ndugu yangu. Kisasi ni kikubwa. Monastiri kwanza sio Monastiri, kuanzia sasa ni rasmi yule anaitwa Mona Lisa. Yani aliondoa jina la Monastiri. Kuanzia sasa wale wanaitwa Mona Lisa. Mechi yetu tunajiandaa dhidi ya Mona Lisa. Wanachama, mashabiki wa Yanga mikoani, hapa nje ya nchi, waliokopo Nairobi, waliokopo Kongo, waliokopo wapi, waje Benjamin Mkapa tuje kumuua Mona Lisa ili tuweke alama 10 tufuzu. Tukipiga alama 10 sisi tumemaliza. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wote tujitokeze kwa wingi. Nadhani support kubwa tutaipata na wenzetu watakuja hawa waje washuhudie burudani. Maanake sisi hatushindi tu, tunashinda, tunatoa burudani na tunashinda kwa alama kubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni Yanga, famasiala ni na Yanga, fa mchezo nini na Yanga Afrika. Bana, ubingwa huu ndio wa kwetu jamani. Bado mechi tatu. Na katika hizo mechi tatu mnyama naye yumo, naye tutamnyoosha, naye tutamnyoa. Hii ndio Yanga. Haina noma.
Nampa ni big babu, yuko vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
No, umeona.
Kipindi cha pili labda baada sasa kufanyika mabadiliko, tunaona wachezaji kadha wa kadha wakaingia, wakina Stephane Aziz Ki, tukamuona Jesidu Kape Moloko waliingia kuchukua baadhi ya nafasi za wachezaji. Vipi performance yao imeridhisha?
Hata mwenyewe mtangazaji kama ulikuwa unaona, kama ulikuwa nje, ulikuwa unasikia mashabiki wanapopiga kelele kwa shangwe na vigelegele. Performance imeenda vizuri kabisa. Sababu ilikuwa ya maana na wakati wake. Na kweli tumeuona. Mwanzo Yanga walidharau mchezo, waliwadharau Geita. Lakini Geita nao wakatumia uzoefu ule ule, Yanga kuwadharau na wakatupachika goli la mwanzo.
Wenzako wapinzani bwana, jana wamecheza na watu, kuna mtu kapiga hat-trick huko.
Yale maneno tu mjomba. Yale maneno.
Kuna mtu kapiga
Kama yeye ni mjanja, apiga hat-trick kwa nani, kwa Raja Casablanca au kwa kama kwa Horoya. Kama si mjanja, tunataka kwa Horoya.
30 hiyo. 30 wanazungumza.
Nasemaje? Yes, Anapiga hat-trick. Tunataka hat-trick kwenye mechi hizi moja tu na Horoya. Au mimi nimfulie kofia.
Umvulie kwa bado hujamkubali?
Bado. Bado.
Ah, kaka.
Yule bwana bado si yule bwana ni mzuri. Lakini sio kwa mechi ile. Tunataka kwa mechi ya Horoya aje Casablanca.
Hiyo mmekiri kabisa ni mzuri.
Na ni Chama. Chama ni mchezaji. Kwenye haki tuseme haki. Chama ni mchezaji. Sawa sawa kama waliosema mashabiki wa Simba kwamba Chama akiumwa aletoe waletoe vyeti ni halali. Na sisi tunasema hivi, hata sisi wanamtambua Mayele kwamba na Morocco kwamba ni sio mtu wanamtambua.
Na wale wanaomfananisha Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki unawaambiaje?
Aziz Ki ni mwisho wa maneno. Yule hafananishwi chochote. Yule ni mwamba bwana. Wewe mwenyewe umemuona? Wewe umemwona alipoingia sabu. Mchezo umetulia. Katikati namna hiyo.
Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki ni mwamba. Yule mwamba wa Kadugu yule. Wa Kadugu.
Musonda naye unamzungumziaje leo?
Musonda tunampa wakati. Unajua mashabiki wa wenzetu kule watu piga kelele. Washabiki wasiokuwa na imani watamwona Musonda sio mchezaji. Lakini Musonda hata mikimbio yake unaiona kabisa. Tumpe muda. Tulimpa muda Chirwa, tuliona mafaida. Moja. Yuko vizuri. Alikuja Chirwa hapa. Alikuja Obrey Chirwa hapa. Alikuwa anasema tumepigwa. Tumepigwa, lakini mwisho wa siku ilikuwa ruru wa wananchi. Sasa Musonda tunakoelekea ni ruru wa wananchi zaidi ya Matere.
Vipi Kinda labda Clement Mzize mnamzungumziaje?
Clement Mzize kama kawaida yake yuko vizuri. Aendelee kuongeza uaminifu na umakini uwanjani. Yuko vizuri mtoto wetu.
Mechi inayofuata sasa Young Africans pale uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Monastir. Vipi?
Wao ndio tunawataka sisi wale. Wao ndio tunawataka sisi wale. Tunawataka sisi wale. Yaani wao tunawataka sisi. Tunawataka hao. Tukawarudi na uvumba. Tunawataka sisi wale.
Tunawataka Monastir.
Tunawataka Waarabu.
Waarabu
usiku.
Tunawataka usiku mchana muda wote. Sina kesi nao wale.
Mazembe kafungwa nje ndani shehe.
Mazembe ana timu, Mazembe ana kitu sasa hivi. Mazembe ana kitu. Kapigwa miguu bajaji hapa taifa. Katembea na bajaji hapa. Uongo.
Waarabu ndio tunawataka kichwa.
Waarabu tunawataka sisi. Sasa hivi Yanga ni level wa ile timu ambazo zinajifanya zinajua kucheza mpira. Ndio tunazotaka sisi. Unajua Yanga imekamilika kuanzia nje mpaka ndani. Wanasema Waswahili nje mtiti, ndani mtiti. Sasa sisi wale Horoya ndio kama ule wimbo unaosema Mama Amina geuka vua chupi tembea, ndio tunataka Horoya.
Sasa
kelele.
Jana umeliona mbungi? Nakuuliza swali moja tu.
Ndio, uliza.
Jana umeliona mbungi?
Nani?
Jana umeliona mbungi?
La timu gani?
La wapinzani wako. La wapinzani wako. Na leo pia umeliona mbungi. Mkikutana inakuwaje?
Hao Simba. Hao Simba. Tunawataka mpaka asubuhi mpaka jioni tunawataka. Tunawataka nje ndani. Ndugu mtangazaji, kama hutaamini watarudia makosa yale waliyofanya kipindi cha nyuma.
Wamecheza na wafiwa walikuwa
Watarudia makosa yale waliorudia juzi wa kung'oa viti uwanjani na kutokuingiza timu uwanjani. Huwezi kucheza na mfiwa ukasema umemfunga mtu ana majonzi. Unasema tumecheza na mtu ambaye kosa halali. Hamna, tunawataka Simba uje ndani. Mpaka sasa hivi.
Mwandishi.
Mpaka sasa hivi. Tumewaacha pointi 8. Tumewaacha pointi ngapi? 8. Siku ya kucheza nao tunawaacha pointi 11. Sisi tunataka hao Simba nje ndani. Usiku na mchana. Usiku na mchana.
Nyingine pale labda kwa nafasi ambayo tuliiona Young Africans walimsajili Mamadou Doumbia, lakini mpaka leo hii bado tunaona hapewi nafasi. Unazungumziaje?
Wewe nikuulize. Mamadou Doumbia alisajiliwa kwa timu ya taifa gani? Sasa kwa timu ya taifa yule. Hivi taifa la Mali wanaweza kumweka mtu ambaye hajui kucheza mpira? Yule ni mpango wa kocha. Siku kocha akiamua kumtumia, anamtumia. Sisi mashabiki tunaangalia waliokuja uwanjani, wewe kocha kaleta nani? Sawa? Lakini wanaosema kwamba tumepigwa, alitolewa kwenye timu ya taifa mjomba. Hakutolewa mtaani kwenye ndondo ile. Kama wako wanavyochukua ndondo. Si wako wanachukua ndondo? Kina Okro wako wapi? Wako wapi kina Okro? Kina Okro wako wapi?
Mimi nakushukuru sana. Asante sana.
Asante.